Rehema aliyetekwa jamani, ndio huyu amekuwa, ndio mjue kwamba movie imechukua muda eh. Si unaona amekuwa sasa hivi Rehema, jina lake ni Betha.
Karibu.
Karibu. Afu jambazi lenyewe ile hapa.
Karibu.
Ndio huyu. Paul,
Paul.
bila kumsahau Kojak mwenyewe ambaye ndo babake Rehema wa kwenye filamu, Raven au Baraka. Alafu tunamsubiri Santos. Si yupo eh? Hayupo? Ah? Director anakuja?
Director Ram.
Ah, okay, tunamsubiri director pia. Okay.
Dr. Kilonzo pia akae. Dr. Kilonzo na
Oh, Dr. Kilonzo naambiwa inabidi na wewe upite hapa. Karibu. Dr. Kilonzo ni katibu mtendaji wa bodi ya filamu. Ni mtu muhimu sana na amekuwa pamoja nasi katika process hii nzima. So fun fact, Dennis ambaye ni ndio Freddy kwenye movie ni kaka wa damu wa Raven pamoja na Santos na ndiye ambaye amewafundisha. Yeah, so mle undugu uliwekwa pembeni kidogo. Yeah. Okay, Rama ndio director. Ukimwona hivyo kijana mdogo tu lakini ndiye ambaye ameshiriki kwenye zoezi zima. So yale ugumu wote ambao mlikuwa mnapenda kuuliza, nadhani anaweza akajibu vizuri. So karibuni, tunaanza moja kwa moja kwenye maswali na majibu. Kutakuwa kuna microphone inapita hapo, utajitambulisha we nani, unatoka chombo gani, alafu utaelekeza swali kwa yeyote ambaye ungependa kumuuliza. Bila shaka introduction au mnahitaji introduction tena? Nawafahamu eh? Sawa, karibuni. Mwenye swali anyooshe mkono then microphone itakuja kwake. Karibuni. Swali hapa. Microphone.
Habari ni
Hello.
Jesus. Yeah, naitwa Evans, niko sound kidogo. Niko
Salta, can you please put the volume down? Yeah, okay.
Yeah, naitwa Evans, niko gazeti la Habari Leo. Kwanza ningependa kupongeza kwa hiyo movie, sababu kwanza imebeba uhalisia na ukiangalia cameras ni yani ile hali halisi unaiona kama ni college, ilikuwa college kweli, na flow ya movie inaonekana iko nzuri zaidi katika movie zetu za kibongo.
Asante sana.
Nimejitahidi kupiga hatua sana katika kufanya hiyo. Na sasa ningependa kufahamu mambo mawili matatu kidogo.
Asante sana.
Kwa producer kwanza, ambavyo muda mliotumia, kani mmetumia miezi mingapi?
Sauti kidogo.
Miezi mingapi kufanya production nzima mwanzo mpaka mwisho hiyo production nzima. Alafu pili, namna ulivyowapata hawa karatekas, na pengine mkatuelezea yani mbali na hii filamu mmekuwa mkishughulika na nini? Sasa tumeona hata uhalisia wa vile ambavyo mlikuwa mmeigiza kama ni college, kwa wale ambao mmeona ilikuwa iko
1, 2.
na kama ni upande wa college ilikuwa iko vizuri na kila kitu. Tatu, tukufahamisha tu producer kidogo kwa swali langu, alafu pili na nyinyi mkatuelezea ya kidogo ushiriki wenu kwenye.
Sawa, asante sana. Swali zuri. Movie ya Nyara ni movie ambayo kwanza kiukweli imechukua muda mrefu. Hii movie tumeifanya ndani ya miaka 3, to be honest. Na ni kitu ambacho kinaweza kikawashangaza wengi kwa sababu movie zetu za Kitanzania tumezoea kufanya ndani ya miezi 3, 2, pengine imeenda sana miezi 6. Na kwa nini tumeifanya kwa kipindi cha muda mrefu? Kwa sababu tulikuwa na dhamira ya kutaka kufanya kitu kizuri na kufanya mapinduzi katika tasnia ya filamu Tanzania. Na hii yote kwa sababu tulikuwa tunahitaji kuwaonyesha Watanzania ni wapi ambapo pengine labda tulikuwa tumejikwaa. Iko hivyo. So na imechukua muda mrefu sana kwa sababu unajua Unapofanya mara ya kwanza kitu ambacho unahitaji kuwaonyesha watu, kile kitu ambacho unatamani kuwaonyesha wapi watu walikosea, inahitaji muda kwa sababu inatumika professionalism na sisi ndo mara yetu ya kwanza. Kwa hiyo lazima tuchukue muda mrefu ili kuonyesha kwamba kweli tuna dhamira ya dhati kutaka kuonyesha kwamba tunafanya kitu kizuri. So ilichukua miaka 3 kufanya hiyo kazi. Tulikuwa tunaenda sometimes tuna stop, tunasimama, hali ya hewa inabadilika, unakuwa unashindwa kushoot, mazingira wakati mwingine yanakuwa ni magumu. Wakati mwingine pia tulikuwa tunafanya research kwa sababu kabla ya kushoot tulikuwa tunafanya research ili kuweza kuendana na script na vile vitu ambavyo vinahitajika kwenye hiyo movie. Kwa hiyo research ilichukua muda mrefu, training ilichukua muda mrefu, pre-production ilichukua muda mrefu, ndio maana tukajikuta tumechukua miaka 3 mpaka kufika hapa kuimaliza hii movie.
Na locations zilihusisha maeneo gani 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 zaidi? Tuliona kuna Urafiki na Masaki, sehemu nyingine ambazo locations.
Actually location ambazo tumetumia kulikuwa kuna Bagamoyo, kulikuwa kuna Mbagala Kuu, kulikuwa kuna Kijichi, Dar es Salaam hapa tumetumia kama Urafiki hapo tumetumia. Kwa hiyo ni maeneo tofauti tofauti ambayo tumeweza kutumia. Lakini kuna sehemu zingine tuliweza kutengeneza seti za kwetu wenyewe kwa sababu story jinsi inavyozungumza, unakuta kuna locations zingine huwezi kuzipata au ule uhalisia ambao wewe unaufikiria kutoka kichwani huwezi kuupata kutokana na mazingira yetu ya Kitanzania. Kwa mfano, uliweza kuona ile scene ya polisi control room, lakini ukiangalia katika mazingira ya Kitanzania huwezi kukutana na kitu kama kile. Lakini kwa nini tulifanya vile? Tulifanya vile ili kuweza kuadvance, kuwafanya Watanzania siku wakienda kuangalia filamu yetu wakutane na kitu ambacho pengine walitamani kukiona siku zote.
Sorry, kuna muda ilionekana kuna involvement ya jeshi la polisi pale mwisho, wamekuja wamevaa uniform kabisa kama polisi, na tuliona wale vijana ile sehemu ya mwisho wameshika silaha ambazo inaonekana ni silaha halisi kabisa. Kuna namna ambavyo jeshi la polisi imeshirikiana nao katika
Labda ni kurekebishe hilo, zile silaha zilikuwa sio halisi, ni silaha bandia, na tunashukuru pia jeshi la polisi kwa sababu nao walitunga mkono, walishirikiana na sisi kwa namna moja mpaka nyingine. Na kabla hatujafanya hii filamu, nilikwambia tulifanya research. Pia tulienda jeshi la polisi na tukapewa mwongozo namna gani ya kuweza kufanya na vitu gani vya kuweza kufuatilia au kuvifuata ili kuweza kusimama kwenye mstari ambao umenyooka. Tulikuwa tunashukuru sana kwa hilo.
ya mwisho tu, namna ulivyowapata wataalamu.
Dragon Boys ni vijana ambao tulikuwa nao tangu 2016. Tulianza nao kwenye project ya short film ambayo ilikuwa inaitwa The Photographer. So hata wakati tunakuja kufanya hii film ilikuwa ni mwendelezo, kwa sababu wakati tumefanya short film watu walijiuliza na responding ilikuwa kubwa. Sasa nadhani Watanzania walikuwa wanakaa wanafikiria baada ya short film ya The Photographer nini kinakuja. So ilitupush sisi kuweza kukaa chini na kufikiria ni kitu gani cha kuweza kufanya.
Okay, yeah.
Mimi naitwa Ali, natoka Bongo5. Tuwapongeze sana kwa sababu mimi kwa experience yangu ambayo nimeanza kufuatilia movies za Kitanzania, of course nimekutana na kitu kipya, yani kimeni surprise. Hata nilikuwa nimekaa na hisi na vijana wanene hapa, kuna baadhi ya shot nilikuwa nashtuka, yani jamaa ananiambia nini shoot yo?
Shukrani.
Kwa hiyo nimefurahi kwa kweli, nimejiona kweli kuna kitu ambacho kinakuja kipya. Swali langu liende kwako, lakini nitaomba atatusaidia kujibu mtu wa serikali, kwa sababu watu wengi wanawatazama sasa hivi. Kuna media karibia 7, mimi naamini wakienda kupublish hiki kitaenda viral sana Tanzania nzima, watakifahamu. Scenario nyingi sana za wasanii wa movie au bongo movie waga wanazungumzia sana kuhusiana na hizi location. Kuna maeneo wanasema hatupewi, lakini mimi nashangaa kuna vitu nimeviona hapa naona jamani bwana hata hivi vipo. Lakini ukiongea na baadhi ya wasanii wanakwambia kuna vitu vingine serikali inatukataza, kwa sababu kuna mtu wa serikali hapa atatusaidia kidogo. Wasanii wanaangalia na wanataka kujifunza. Kuna vitu labda wanamezeshwa, hawapati mtu sahihi wa kuzungumzia. Huenda utazungumza haya maeneo ya serikali imeweka namna gani ya wasanii kuweza kushoot, kwa sababu nakumbuka hata nilishai kuongea na Waziri Mwakyembe, aliwaambia bajeti, yani nakumbuka kabisa kwamba bila bajeti mwezi kupewa baadhi ya vitu. Huwezi kuigiza sui eneo fulani, sui dikota, sui nini nini, alafu bajeti zenu mnakuja ndogo. Sasa nahisi vijana wengi wanatamani kufanya hiki, lakini huenda Yale maneno yanajaribu kuwakatisha tamaa na nini. Lakini pia na wewe kama una la kuongeza jinsi mlivyo approach, kwa sababu wewe ni mtu wa sanaa, mliongea nao vipi, responding yao ikoje, kuna vitu ambao mletewa ugumu labda na hivyo.
Nije kwenye swala zima la locations. Ni kweli unajua wasanii wengi au producers wengi wanalalamika kuhusiana na swala la location. Lakini kwenye filamu ya Nyara hatukupata ugumu sana kwenye swala la location. Kwa sababu gani? Ndio maana tulichukua muda mrefu. Kitu ambacho kimetufanya tuchukue muda mrefu ni kufata process ambazo zinatakiwa ili kuweza kupata location husika. Na ukihitaji location husika, kuna manispaa, bodi ya filamu pia inahusika na hilo swala, wanatoa vibali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo location zinapatikana Tanzania kwa yoyote ambaye anahitaji kutaka kushoot. Nadhani sasa hivi tunaona hata hizi music video tukishoot, watu wanafunga mpaka barabara. Kama una uwezo wa kufunga barabara 3 hata 4, unashindwaje kupata location nyingine? Ni kitu ambacho kinawezekana. Kikubwa tu ni kufuata process na zinazotakiwa. Kama sisi tumefanya hii movie, brother ameona hapa, amesema ni silaha za kweli, lakini sio silaha za kweli, ni za bandia, lakini zina muonekano kama wa kweli. Ni silaha za bandia, na zimeangaliwa na zimepitiwa na jeshi la polisi, wakaturuhusu fanyeni. Umeona? Kwa sababu tuliweza kufuata taratibu na misingi ambayo inatakiwa ili sisi kuweza kukamilisha tunachokifanya. That's why imechukua muda mrefu, miaka 3, tumepitia vitu vingi bro.
Okay, asante. Sitaenda mbali sana na alichoongea director. Ni kweli kwamba serikali tupo kwa sababu ya kufanya haya mambo yaende. Kwa sababu mimi mara zote hata nikiongea na staff wangu, kuna mara nyingine huwa wanajisahau, wanakuwa wakali kidogo, wanaambia no, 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 no. Sisi ni walezi. Mara zote tukumbuke hilo kwamba sisi ni walezi. Kuna taratibu ambazo zimewekwa na ukizifuata mara zote haupati shida. Wanene walifuata taratibu hizo. Bodi ya filamu tunatoa vibali. Ukitaka kutengeneza filamu yako unakuja kuomba kibali. Na nitumie pia platform hii kueleza wengine ambao wanatukimbia. Ukitukimbia ndio unafika mahali unakwenda kupiga kelele, nimezuiwa, nimezuiwa. Lakini kwa sababu ulitukimbia hukuja kufuata zile taratibu. Unakuja pale unasema unataka kutengeneza filamu. Tunakwambia jaza form. Katika ile form ambayo unajaza kuna sehemu tunasema unaweka synopsis, yani maelezo madogo kuhusiana na filamu yako. Tuna wataalamu ambao wanaipitia ile application. Inapitiwa, unapata kibali. Tunapokupa kibali, tunashauri kwa kuiona ile tunaweza kuona kwamba hapa itahitajika labda jeshi la maeneo, labda involvement ya jeshi la polisi, itahitajika involvement labda ya halmashauri, hospitali na kadhalika. Kile kibali chetu ambacho ni cha kiserikali kinakutambulisha katika maeneo yote haya. Sasa yale maeneo ambayo ni sensitive zaidi kama jeshi la polisi, na pengine itafika mahala labda utakuwa unaongea na wananchi, tunakupa na barua ya ziada ya kukutambulisha katika lile eneo. Na hii barua inakwenda, tuna address kwa mkurugenzi wa labda mkurugenzi wa halmashauri ya Kinondoni kwa mfano, ambapo yeye sasa ataishusha kwa watendaji wake, cultural officers wa lile eneo. Kwa hiyo ukifika pale hakuna mtu atakayekusumbua. Una kibali chetu, una barua yetu, na bado namba zetu za simu ziko. Imeshafika mahala kwamba watu wamesumbuliwa huko, lakini anaponipigia simu mimi najua, nikiangalia katika kumbukumbu zangu najua huyu mtu tulimpa kibali namba fulani na ana barua yenye kumbukumbu namba hii. Na nyanyua simu nampigia muhusika wa pale, tayari mambo yanakuwa yanakwenda. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho hakiwezekani ukifuata zile taratibu. Na ndio maana nasema kwamba sisi ni walezi, tuko pale kwa ajili ya makampuni kama haya, kwa ajili ya waigizaji kama hawa. Mkifuata taratibu kila kitu huwa kinakwenda vizuri, wala hamna shida yoyote.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hakuna kulipia kwamba mtu anakuja kushuti au kufanya nini, serikali haitaki mtu alipie, ni kupata utaratibu na kupewa kibali tu, au kuna kulipia?
Sasa tukikupa kibali chetu na barua yetu inakutambulisha kwamba Kazi unayoifanya ni ya kihalali. Sasa ukifika maeneo yale nao wana taratibu zao, lakini hatua ya kwanza tumeshakutambulisha. Kwa mfano, unataka kwenda kutumia mbuga za wanyama, labda unataka kushuti kule mbugani, barua yetu inakufanya wewe unatambulika pale. Sasa ukifika pale una TANAPA nao wanakupa taratibu zao kwamba hatua ya kwanza umeshapita, kwamba hii filamu inaruhusiwa, kwamba haitakuwa labda na vurugu, haitakuwa na hiki na hiki na hiki. Sasa na sisi taratibu zetu, ili uweze kushuti na simba kwa mfano, lazima tukupe tour guide, lazima labda pengine ulipie hela kidogo kwa ajili ya huyu tour guide na kadhalika. Hizo sasa ni taratibu ambazo unakuwa nazo. Lakini kama huna barua yetu, pengine hata kusikilizwa hutasikilizwa. Kwa hiyo lazima kwanza upate ya kwetu. Labda kama unataka kwenda hospitali, kushuti labda hospitali, tukisha kutambulisha ile barua yetu, tunakutambulisha kule Wizara ya Afya. Wakishaona sasa, nao wanakupa taratibu zao kwamba sasa sisi kwa taratibu zetu pengine uje mida hii ambapo sio mida labda ambayo labda madaktari wanapita, au labda sio mida ya operation na vitu kama hivyo. Kwa sasa ukifika kwenye ile taasisi nao wanakupa taratibu zao, lakini hatua ya kwanza ni baada ya sisi kwamba tumeshakutambulisha pale kwao.
Okay, swali langu lingine kwako, nyinyi kama bodi ya filamu, unajua kuna vijana ambao labda wanachipukia kwenye hii tasnia, hawana bajeti, hawana nini. Umesema anaweza kwenda huko Ngorongoro au Serengeti au wapi. Kikubwa ni kujenga tasnia iweze kwenda mbali. Unajuaje au wewe unamsaidiaje msanii mchanga ambaye akienda Ngorongoro anachajiwa hela kubwa, alafu wewe kama bodi ya filamu au serikali haijui kijana anachajiwa shilingi ngapi? Je, kuna utaratibu wa malipo, labda analipia labda 50,000 haisizidi? Kwa sababu unajua mtu anaweza akaenda Mwanza hotelini au wapi akachajiwa milioni 1. Nyie mshatoa kibali, lakini yule kwa sababu kijana anataka kufanya filamu na nyie ndio vijana ambao mnawasimamia, hamjui kachajiwa shilingi ngapi. Je, serikali kama serikali ina kiasi halisi ambacho kinatakiwa kulipiwa kwa eneo la kukodisha kwa kijana ambaye anataka kufanya movie?
Kwanza hatutamwingilia mtu binafsi katika eneo lake la biashara au nyumbani kwake. Labda unataka ukashuti nyumbani kwa Bakhresa kwa mfano, ana taratibu zake pale nyumbani, hatuwezi kumwambia kwamba Bakhresa huyu tumempa kibali, mruhusu aingie mpaka chooni. Yeye atakupa taratibu zake na kwambia bwana, ili utumie, kwa sababu ili carpet hili na wafanyakazi ambao wanafanya usafi lazima ulipie kidogo hapa. Yani hiyo sasa hatuwezi kuingia mtu mpaka chooni. Kwa hiyo maeneo ya serikali kwa kiasi kikubwa huwa hayana charge, na hata kama ziko charge huwa kuna tofauti. Kwa mfano kama TANAPA, sitaki niongelee sana sababu ni taasisi nyingine, lakini ninachofahamu kwamba kunakuwa kuna gharama ya mtu kutoka nje na kuna gharama ya Mtanzania. Za Watanzania ziko chini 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 sana, na pia kuna utaratibu pia wa kusamehewa zile gharama zote. Ni kufuata taratibu kwamba bwana, pamoja na haya yote lakini nimekwama kabisa, sina hata hiyo hata 20,000 sina ya kulipia. Zipo taratibu ambazo nafuata kusudi uweze kusamehewa zile gharama. Hata vibali vyetu ambavyo tunatoa, wapo watu ambao wamesamehewa gharama za vibali kwa sababu wamefuata zile taratibu. Kwa kikubwa hapa ni kufuata zile taratibu, alafu utaambiwa kwamba sasa kwa taratibu hii inabidi ufanye hivi, hapa itabidi ulipie kiasi hiki, hapo utasamehewa na vitu kama hivyo. Kwa kikubwa ni kufuata zile taratibu.
Asante. Asante sana.
Mimi naitwa John Sambila, natokea harakati za Bongo. Swali langu litakuwa kwa mtoto pale na director. Tumeona movie ni nzuri sana, picha nzuri, story pia ni nzuri, mmejitahidi sana, mnahitaji pongezi sana. Swali langu ni kwamba kwa ubora ule ambao tumeona ile filamu, kuna taratibu zote za kupeleka kwenye digital platforms tofauti na kuonyesha kwenye majumba ya sinema, lakini pia kwa mtoto pale ni mara yake ya kwanza kufanya hii filamu, changamoto kubwa ambayo amekutana nayo ni nini kwenye kuigiza? Lakini pia kama itakupendeza utuambie budget ya movie mpaka inakamilika.
Ningependa kwanza kuanza na swali la Rehema ambaye alicheza kwenye filamu ya Nyara. Kwanza kama nilivyosema hapo awali, filamu imechukua miaka 3 na huyu binti alianza kushuti akiwa na miaka 8. Tumemaliza kushuti ana miaka 11. So wakati tunaanza kushuti kidogo ilituia changamoto. Kwanza alikuwa sio msanii. Alikuwa muoga. Kwa hiyo tulichukua muda wa kukaa naye like kama miezi 2 kuweza kutengeneza ile chemistry ya watu wote kwenye crew, Kuweza kumzoea kila mmoja, kwamba mnapokwenda shooting awe anamchukulia kila mmoja like uncle, auntie, kitu kama hiko. Kwa hiyo tulipofanikiwa kwenye upande huo, tukawa tunajaribu kumtengeneza sasa ili kuweza kumwelekeza ni vitu gani ambavyo anahitajika kuvifanya kutoka kwenye script. Kwa hiyo ilituchukua muda kidogo na haikuwa rahisi. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zilitufanya pia sisi movie ichukue muda mrefu kwenye huo upande wa training na nini. Lakini tunashukuru kwamba the way kadri tulivyokuwa tunaendelea kushoot, yeye mwenyewe sasa alikuwa ana adapt yale mazingira na alikuwa anajua sasa kitu gani ambacho anaenda kukifanya. Kwa hiyo alivyofikisha sasa miaka 9, wakati unataka kushoot au pengine unamwambia fanya rehearsal, anakuambia no, hii rehearsal you can shoot it, naweza nikafanya vizuri zaidi ya hiyo ambayo nataka nifanye. Kwa alikuwa ashaanza kujiamini, anafanya kitu ambacho pengine huwe hata kutarajia. Kwa alikuwa anatu surprise sometimes wakati tukiwa location. Kwa hiyo tulichukua muda kumtrain, kumtengenezea mazoea ya kumzoea kila mtu pale location ili wote kuwa na chemistry ambayo inafanana. Na kuhusiana na swali la wapi tunaipeleka filamu yetu, nadhani kila mtu sasa hivi anafahamu kwamba filamu ya Nyara inaingia kwenye majumba ya sinema. Na kwa nini inaingia kwenye majumba ya sinema? Hii ni kwa sababu ya mipango madhubuti ambayo imefanywa na bodi ya filamu kupitia katibu mtendaji wa bodi ya filamu Dr. Kilonzo kurudisha ule utamaduni wa filamu za Kitanzania kuingia kwenye majumba ya sinema. Kwa hiyo filamu ya Nyara imekidhi viwango vya kuweza kuingia kwenye majumba ya sinema. Hilo la kwanza. Na tunashukuru Mungu kwa sababu sinema zote Tanzania mpaka Zanzibar zimeweza kukubali filamu yetu kuonyeshwa katika hizo sinema. Swala la bajeti, mimi nafikiri executive producer yupo, anaweza akalizungumza. Nikiwa kama director naomba yeye alizungumze hapa.
Na katika hilo tofauti na majumba ya sinema, nakwambia kuna digital platform ambazo zinauza movie. Hiyo pia vipi kwenda kimataifa zaidi?
Mimi nafikiri hiyo ni mipango ya kwenye management. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna chochote ambacho kitakuwa kinaendelea, nafikiri tutajulishana. Lakini kwa sasa hivi, kwa hizi hatua za mwanzoni, filamu ya Nyara inapatikana kwenye app ya Nilipe, na kwa sasa hivi pia watu wanaweza wakafanya pre-order kwa shilingi 3,000 tu. Lakini baada ya hapo movie ikitoka utapata notification na utakuwa wa kwanza kuiangalia movie hiyo. Kwa sasa hivi tuko na Nilipe na ni watu ambao tunawatumia kwenye platform hiyo kwa ajili ya kuangalia movie ya Nyara.
So swali yako ilikuwa kwenye budget, si ndio? Yeah, mpaka sasa hivi tumetumia dola 100,000 au milioni 200 kukamilisha hiyo movie mpaka hapo.
Hiyo milioni 200 mgawanyiko, yaani kwenye production yao kila kitu hiyo.
Kila kitu kwa ujumla, production, pre-production, post-production, marketing, kila kitu kwa ujumla yani.
Natumai umeridhika na hilo jibu.
Kupitia milioni 6.
Yeah, tunategemea kufanya mengi. Kama umeona hii ndio filamu ya kwanza kama Wanene. Tumefungua kampuni 2016 na imetuchukua 3 years kufanya project ya kwanza. Kwa hiyo ina maana kwenye ile changamoto tumepitia, tumejifunza, tumeona ni vitu gani ambavyo tunaweza tukaboresha, njia rahisi ya kufanya. Kwa hiyo sasa hivi naamini kwenda mbele kutakuwa kuna projects nyingi zaidi zenye quality, lakini tunaomba Watanzania wa support, waende kwenye nyumba za sinema, waangalie movie ili tuweze kufanya zaidi tena. Yes, bei ya tiketi itauzwa kwa shilingi 5,000 kwenye mikoa zote na kwa Dar es Salaam itakuwa kwa shilingi 8,000. Yeah. Tunataka kila mtu aende kuona. Hii ni movie kwa ajili ya watu, kwa hiyo tunataka watu wote waende kuona, ndio maana tumeweka bei ya chini. Tunataka kila mtu arudishe ile utamaduni wa kwenda cinema. Watu waende na familia, kila mtu aende aenjoy movie, wa share na wana, tusapotiane.
Ni swali la director. Scene ambayo kiukweli imechukua muda mrefu ni ile scene ya chasing. Ndio ya scene ya chasing. Na ukiangalia ile scene kiukweli, tulishuti locations tofauti. Imagine tulishuti Bagamoyo, tukashuti Mbagala, tukashuti Kijichi, tukashuti Kigamboni kule kama unaenda Kibada. Hizo location ni tofauti. Lakini kwa mtazamaji akiangalia, nadhani hapa hiyo ni kama exclusive tayari. Sidhani kama kuna mtu alinotice. Inaonekana ni sehemu moja. Mtu labda alinotice Bagamoyo, lakini tumeshoot different locations kutokana na changamoto ambazo tunakutana nazo. Lakini mwisho wa siku watu wanasema changamoto ndo sehemu ya kupata fursa. Challenge is an opportunity.
Samahani, hii ni movie yako ya kwanza kudirect au?
Hii naweza nikasema hapo nyuma nilishafanya project kadhaa na nashukuru Mungu pia zilifanya vizuri na zikapata awards. Kuna filamu nilifanya inaitwa Lovers Islands. Ilipata awards ya East African Best Film kwenye tamasha la ZIFF, na nilifanya movie nyingine inaitwa Zamora, nilikuwa kama first assistant cinematographer, inaitwa Zamora, na nashukuru Mungu pia iliweza kupata awards mbalimbali Ghana, wapi huko. Mkiingia hata kwenye IMDb mnaweza mkaiona, inaitwa Zamora. Nilifanya na Richard wa Big Brother, nilikuwa kama first assistant cinematographer.
Rejea, kuja kwako.
Okay.
Ana kitu anataka
Asante. Nilikuwa nataka kuna kitu kimeongewa mara mbili hapa, lakini sijui kwa nini waandishi hamjakiuliza. Sasa inabidi nijipe kiherehere nikielezee kuhusiana na huu utamaduni ambao serikali kupitia bodi ya filamu imetaka wa kurudisha utamaduni wa kuangalia filamu katika majumba ya sinema. Ila naomba pia ruhusa, wasanii wameulizwa lakini hawajapewa nafasi ya kuelezea. Sasa sijui labda ni tuwaruhusu kwanza fana nielezee ama nielezee kabisa.
malize hilo, maswali yaendelee, najua watapata fursa.
Haya, sawa. Tulikaa tukafikiria jambo moja. Kuna vilio vingi vya wasanii wetu wa filamu wanalia njaa. Sasa tukasema tunawasaidiaje? Wanalia piracy, uharamia, njaa, hela sijui hakuna, vitu kama hivyo. Tukasema lazima tutafute, unajua ukitaka kutibu tatizo huwezi ukaanzia juu, lazima utafute msingi wa tatizo. Tukagundua kwamba mfumo ndio tatizo. Tukasema hebu tuweke utaratibu ambao msanii atakuwa anafaidika kwa kazi ambayo ametengeneza. Tuangalie nchi zingine wanafanyaje. Nchi zingine filamu ikishatengenezwa kama hivi Nyara, inapelekwa katika majumba ya sinema. Yale mauzo ya tiketi peke yake yanatosha kabisa kurudisha gharama za ile filamu za utengenezaji na faida ya ile filamu. Na tunafahamu nchi kama Marekani, India na kwingineko ndiko wanakofanya. Sisi hapa mfumo wote kwa tunatumia, filamu ikishatengenezwa inapelekwa kwenye DVD. Kishafika kwenye DVD, maharamia nao wanavamia huko huko pale Kariakoo nyingi nyingi nyingi. Tumeshafanya operations kadhaa za kuwakamata lakini hawaishi. Tukasema kwamba no, lazima turudi kwenye msingi wa tatizo ili tutibu. No, ndio tukasema tukazindua hii program ya kutafuta sinema za Kitanzania ambazo zitakuwa zinapelekwa katika kumbi za sinema. Tuliuzindua, by then alikuwa ni Mheshimiwa Mwakyembe, ndio alikuwa waziri wetu habari. Alizindua, nakumbuka ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka jana, baada ya kwamba tumeshatengeneza hii, tumeshaunda na kamati na kila kitu. Akazindua kwamba sasa tuanze kupokea filamu. Kwa hiyo kipindi hicho zikawa zinakuja filamu tunazipokea, lakini zilikuwa hazifikii vile vigezo vya kuonyeshwa katika kumbi za sinema. Filamu ya Nyara ndio kwa mara kwanza imeonyeshwa. Sasa viingilio vya kumbi vya viingilio vile, ile hela watoto wao wanatoka kuingia, asilimia fulani inarudi kwa producer.
Na asilimia fulani inakwenda kwa mmiliki wa ukumbi kwa vile viingilio peke yake. Alafu asilimia kidogo inarudi serikalini. Na naweza nikazitaja hapa. Asilimia 50 inakwenda kwa mwenye ukumbi, asilimia 40 inakwenda kwa producer, executive producer mwenye filamu ambaye sasa ni Wanene, na asilimia 10 inarudi serikalini ya vile viingilio. Sasa katika uzinduzi wa filamu hii kesho ni uzinduzi, ni premiere. Kesho, kuanzia kesho kutwa inaonyeshwa katika kumbi zote Tanzania. Itaonyeshwa Dar es Salaam, itaonyeshwa Arusha, itaonyeshwa Tanga, itaonyeshwa Mwanza, itaonyeshwa na Dodoma. Kumbi zote itakuwa inaonyeshwa katika kumbi hizo. Inalipiwa. Ikitoka hapo sasa inaingia katika platform zingine kama TV, labda Azam na kwingineko. Mahali ambapo mtu hawezi kwenda kufanya uharamia. Kwa hiyo kisha ule mzunguko ukiisha sasa mpaka hizi online TV, kama tulikuwa tunaongea na Dash. Dash yuko wapi? Tulikuwa tunaongea, nikamwambia kwamba kuna Noela TV ambayo juzi tulialika mtu kutoka Uholanzi akaja kuongelea TV yake online TV, Noela TV, anachukua kazi za Kitanzania. Kwa hiyo unaweza pia ukapeleka kule, lakini kuna nyingine ambayo uliniambia na ambayo pia director ameisema. Nini? Nilipe. Yeah. Kwa vitu kama hivyo. Sasa huko kote hakuna haramia. Kwa hiyo kisha zunguka katika sehemu zote hizo, bila shaka gharama zitakuwa zimerudi na fedha umeshatengeneza, hata ukirelease kwenye DVD. Ndio maana hutakata siku moja umuone Rambo anakuja hapa anaanza kukimbizana na watu Kariakoo wamemwibia kazi yake. Kasharudisha pesa yake siku nyingi. Nyinyi ibeni kazi wala yeye hana mpango na nyinyi. Sasa na sisi ndiko tunakotaka mfumo ambao tunaogeuza sasa, tunataka tufike huko. Kwa hiyo nilidhani kwamba hilo nilielezee kusudi angalau jamani media mkilicapture hilo, nadhani swala moja la msingi sana. Mlicapture hilo ili Watanzania wafahamu. Tumejaribu kulipigia kelele kulieleza sana, lakini naona kama bado Watanzania halijawaingia vizuri. Kwa hiyo naomba hili nalo mjaribu kulielezea vizuri kusudi Watanzania walijue. Basi nilidhani nieleze hayo alafu nitoe nafasi sasa kwa wengine.
Rajabu, tunakuja kwa Paul.
Okay. Swali langu ni kwa director. I'm not so sure ni director au ni nani. Mimi naitwa Roger kutoka Karimba Story. Swali langu ni kwamba ni kigezo gani ambacho umekiangalia kwa Rose Ndauka? Rose Ndauka tumemwona ni moja kati ya actress ambao wanaigizaga movie za mapenzi mapenzi tu kwa asilimia kubwa. Lakini pia mlipata wakati gani mgumu kumweka kwenye scene ya ameigiza kama askari? Lakini pia brother tumeona pia anaigiza movie nyingi sana kwa asilimia kubwa sio za action kama hizo ambazo ameonekana. Labda mlipata wakati gani mgumu kama Rose Ndauka na brother pale?
Kwanza kabisa, unajua unapokuwa unaandika story, kuna picha ya characters ambao tayari umeshawatengeneza katika kichwa chako au katika ubongo wako. Kwa hiyo ukiangalia filamu ya Nyara inamzungumzia msichana ambaye au ni mdada ambaye ni detective. Na nadhani nikizungumza msichana au mdada ambaye ni detective, wewe kwenye picha yako kuna ule uhusika au kuna body structure ya mtu inakujia. Unaanza kufikiria detective anakuwa ni mtu aina gani. Ile picha inayokujia wewe kichwani ni moja kwa moja inakufanya wewe uanze kusearch ni nani ambaye anaweza akafit. Of course si Rose Ndauka tu, lakini kuna wasanii wengi ambao wana muonekano kama wa Rose au wana muonekano kama character ambayo sisi tulikuwa tunaifikiria. Lakini pengine iliweza kuangukia kwake kwa sababu kwanza Rose Ndauka ni msanii wa muda mrefu, she has experience na ana uwezo mzuri na watu wanamfahamu. Kwa hiyo tuliweza kuona kwamba hii ni character ambayo inatufaa. Pengine labda kama ingeshindikana kwake tusingeshindwa kutafuta mtu mwingine ambaye angeweza kufit. Lakini hilo pia tuliliangalia kwa upande mwingine. Kwa hiyo story inataka nini na ni mtu gani ambaye alikuwa anamfikiria kwenye ile character. Sijui nimekujibu vizuri.
Karibu Paul.
Nirudi kwa ndugu yetu kutoka bodi ya filamu. Mmesema filamu zinaletwa nyingi pale na kuna zingine mpaka sasa hivi hazijakidhi vigezo. Inapokuwa katika hali kama hiyo mnafanyaje? Maana mtu kashaweka pesa mle na mnamrudisha, anafanyaje? Alafu pili, mtoto unaitwa nani? Rehema. Okay, tutakuita Rehema tu. Ilikuwa ni mara yako ya kwanza, bado unaendelea kuigiza? Je, utatamani kuendelea kuigiza tena huko mbele? Na nadhani
Anze mtoto ama nianze mimi?
yeah.
Aya, anza Rehema.
Tutaanza alafu utamalizia.
Ndiyo, nadhani nitaendelea kuigiza kwa sababu nafikiri kipaji changu ni kikubwa, kwa sababu watu wengi wamenisifia kwamba nimeigiza vizuri na pia yani inaonekana kama ilikuwa ni kitu cha kweli. Nimeigiza vizuri na nina uhakika kipaji changu kitaendelea kuwepo na nitaendelea kuigiza mambo mengi na watu wengi watanijua.
Asante.
Aya, asante. Kuna taratibu ambazo huwa tumeziweka, na hizi taratibu kama ukizifuata hutapata hasara. Lakini Watanzania kwa bahati mbaya, si wote, ila wapo ambao wamekuwa wanajaribu kukwepa hizi taratibu, na ndio hao wanaishia kupata hasara na ndio wanapiga kelele. Kabla hujaanza kutengeneza filamu, unakuja kuomba kibali, unatuelezea pale, tunakupa taratibu zote kwamba fanya 1, 2, 3. Ukifuata zile taratibu huwa hakuna hasara kwa sababu kazi yako itapata kibali. Ukishaleta muswada ama script, tukaipitia, tuka identify yale maeneo ambayo tunadhani yanahitaji kuboreshwa, labda nitumie neno kuboreshwa, sababu sasa hivi hatudhibiti ila tunahakiki. Tutakwambia nenda kaboreshe maeneo haya na haya na haya. Ukafanya kama tulivyokuagiza, basi ukija kwenda kutengeneza kazi yako ukileta kwetu huwa haina shida. Lakini sasa hapa tunaongelea kuna issue mbili, tusije tukachanganya hapa. Hiyo mimi nimeongelea kupata kibali cha filamu ile ambayo ni ya kawaida ya kwako, ambayo utapeleka, kama utapeleka Kariakoo, utapeleka wapi, ndio taratibu ni hizo. Lakini sasa utasema kwamba mimi nataka niingie katika ile programu yenu ya hii filamu yangu ikatizamwe katika majumba ya sinema. Sasa hiyo ni hatua, that's an extra mile, ni hatua ya ziada kama jinsi ulivyofanya Nyara, kwamba utapata kile kibali cha kawaida, lakini sasa huku sasa kuna vigezo ambavyo tuliviweka wazi kabisa na vipo hata ukienda kwenye tovuti yetu unaviona kwamba ili filamu yako ikidhi vigezo vya kuonyeshwa katika kumbi za sinema, kuna mambo kama 6 ambayo siwezi kuyakumbuka kwa haraka haraka yote, lakini kuna mambo kama 6 ambayo unatakiwa uyafuate, na hayo, na kila jambo moja ukilisoma unakuta kwamba tumelidadavua kwa undani. Kwa mfano, una story kwanza iwe ni original, isiwe kwamba umekopi mahala, copy na kupaste mahala. Huo ni mfano mmoja, lakini tunaangalia pia swala zima la ubora wa picha. Kwa mwenyewe unaweza ukajipima tu, kama hapa tumeangalia Nyara, nadhani sauti wote mtakubaliana na mimi kwamba the sound is excellent. Una feel ile 3D, unaisikia kabisa. Kwa hiyo the sound is excellent. Hiyo katika technical part lazima uwe makini katika, kwa sababu kwanza hata kama sisi tunasema okay tumekuruhusu, mwenye ukumbi hatakubali, kwa sababu yeye ni mfanyabiashara, hawezi kuruhusu filamu itakayoenda pale ambayo haitauza. Lakini pia na story line yenyewe pia lazima tunaiangalia. Kwa kuna vigezo viko pale kwenye tovuti yetu, ukivifuata vile basi tunakuwa then huna ugomvi na sisi. Lakini kikubwa lazima ufuate zile taratibu. Hamna mtu ambaye anapata hasara kwa kufuata zile taratibu. Wanaopata hasara ni wale ambao wanajaribu kukwepa kwepa, alafu mwisho wa siku anajikuta kwamba sasa ameingia chaka, alafu tena hawezi tena kurudi kuja kufanya marekebisho ya makosa aliyoyafanya.
Okay. Naitwa Esco kutoka SNS. Niwapongeze sana kwa filamu ya Nyara. Unajua kwa muda mrefu sana tasnia yetu hii watu wengi walikuwa wakichukulia poa, hasa katika uandaaji, production. Watu wanasema Tanzania hatuwezi kutengeneza kitu kizuri na kikawa na ubora ule ule. Kwa hiyo kwa Nyara niwapongeze sana. Lakini pia nataka nifahamu kitu kimoja. Tumeshuhudia kwenye filamu nyingi sana za nje, hasa unakuta askari kama ni wapelelezi wakiwa na tattoo, umeona, unakuta mtu amefuga nywele nini, ni kawaida tunaelewa. Lakini kwa Tanzania hasa filamu za kipelelezi au za polisi sana, imekuwa ni ngumu sana kumwona askari Mnyamwezi, yani yuko na nywele nyingi, unaona, na vitu kama hivyo. Lakini kwenye Nyara tumeona askari watatu wa muonekano, nywele nyingi nini. Nataka nifahamu hasa nyinyi waandaaji, ilikuwa mnataka hasa kuonyesha nini kwa watazamaji wa Kitanzania tukizingatia muonekano wa askari hawa, kwa sababu ni kitu kipya. Ukiangalia misukosuko kwa mfano kina Jimmy Mponda, kina Seba, ilikuwa unakuta wananyoa tu ile kikawaida, lakini Right now kwenye Nyara tunaona muonekano kidogo tofauti, jamaa Wanyamwezi kweli kweli, yani kitu kipya kabisa. So target ilikuwa nini hasa?
Kikubwa nachoweza kusema kwamba unajua ukizungumzia film ni ubunifu, hilo la kwanza. La pili, ukizungumzia kwenye hiyo field ya mambo ya polisi na nini na nini, tumekuwa tukiangalia movie za Ulaya, tumeona ni jinsi gani wanavyofanya, lakini hata ukija kuangalia kwenye maisha ambayo sisi tunaishi Tanzania, tunaishi, kuna watu mapolisi na Wanyamwezi kikweli kweli, naongopa. Kuna watu mapolisi na Wanyamwezi kikweli kweli, sijui umenielewa, lakini ni kubadilisha mindset za watu, kwa sababu sisi tukikaa tukifikiria polisi basi lazima anyoe akae vile ambavyo sisi tunamwona kama mtu ambaye umemfuata kituoni umemkuta pale, lakini kuna wengine wako undercover wanajulikana, unajua unakuta tu kwenye mission au unamkuta kwenye Land Rover juu kakaa na madevu hayo, of course tunawaona, lakini sasa picha ile unakuja unaileta kwenye films, na films of course inajulikana asilimia 70 na ngapi, asilimia 75 inakuwa ni reality, lakini ile 15 iliyokuwa imebakia ni zile story ambazo za kusadikika. Ndio maana tunaita movie, films na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kile ulichokiona ni ile hali ambayo pia hata mtaani na vitu vingine huwa tunaviona. Kwa hiyo tumejaribu kuleta kwenye movie ili kuleta kionjo kuonyesha kwamba Watanzania hivi vitu pia vinatokea.
Sawa, naitwa Kide the Best kutoka Mwendo Kasi TV. Nilikuwa na swali lakini kwanza niwapongeze kwa maandalizi mazuri, lakini pia timu na washiriki wote. Swali langu ni moja. Tumeona washiriki, tukiona majina makubwa kama Rose Ndauka, brother pale, lakini pia hawa ambao inawezekana ni wapya kabisa machoni mwa watu. Sasa nilikuwa napenda kufahamu, je, Wanene kama Wanene Entertainment ikiwa ni movie yenu ya kwanza, je, tayari mna wasanii wenu ambao mnawamiliki wakiwa chini yenu ama watu kama hawa mnawatumia kwa kuwalipa then wanashiriki katika movie? Na je, tutaendelea kuona majina mapya makubwa katika movie zijazo? Swali la msingi ni kwamba mna wasanii ambao wako chini ya Wanene ambao mnawatumia katika movie, yani ambao kabisa ni official au inakuwaje?
Ili swali nadhani alijibu bosi wangu Dash, itakuwa ni vizuri.
Bwana Dash, linakuhusu hili. Na baada hapo nitapokea maswali mawili ya mwisho eh? Tufunge.
Of course, kwenye hiyo swali tunaangalia pia na filamu. Kila filamu ina script yake, ina role yake, inaangalia na mtu gani, character gani anafaa kwenye script. Hata ukiangalia kwenye movie zetu za mbele wanaangalia na aina ya filamu, lakini kuna wale ambao wanajirudia. Ukiangalia kama Fast and Furious ni wale wale waigizaji wanaendelea kuwepo. Kwa hiyo tukiona movie inafanya vizuri tunaendelea na wale wale. Kwa nini tusiendelee na kitu ambacho kinafanya vizuri? Lakini pia script ikija kivingine lazima tutafute watu tofauti. Ya, lakini nachoweza sema napongeza sana Dragon Boys yani kwa kazi ambayo wamefanya. Wamefanya kazi kweli. Sababu ilikuwa sio kirahisi yani kuelezea swala la action. Ningeomba hata Baraka aelezee jinsi walivyojiandaa ili umuelewe ugumu gani inaendelea kwenye action na vitu gani wanafanya. Maana naona waigizaji wetu hawajaongea leo.
Yeah, kweli kweli.
Naomba niwape nafasi waongee.
Naona watu wana maswali kwao.
Okay, kwa maana hiyo ni kwamba Dragon Boys ni waigizaji ambao ni huru ila sio wako chini ya Wanene Entertainment. Sawa sawa.
Anauliza ni project ya kwanza.
Hapana. Tushafanya movie zetu za kawaida, lakini hii ndio project yetu ya kwanza kufanya na, yani ni ya pili. Ya kwanza tulifanya short film, hii ni ya pili. Yani ndugu kabisa. Ndugu kabisa.
Na pia kwenye uhalisia kawaida nyinyi ni watu ambao mmejifunza karate
Ya, ndio maisha yetu ya kila siku.
na kwa kushiriki kwenu kwenye filamu kwa kiasi gani mnaona kuna challenge nilizipata katika hasa pale kutumia hizo karate skills na nini kwenye?
Ya, challenges zilikuwepo nyingi, sometimes kuna kuumia. Unajua ili ufanye vizuri, uweze ku perfect vizuri, kuweka utofauti na wengine walivyokuwa wanafanya, lazima ujikaze kweli kweli. Yaani lazima kwanza behind, nyuma pembeni uumie sana, ufanye sana mazoezi. Ukija kwenye kamera unafanya kitu ambacho kinakuwa kama real.
Yaani ukijaribu kufake kama haufanyi mazoezi ndo zile zinafanyika kama zilivyokuwa zinafanyika mwanzo. Mimi naamini tunafanya vizuri kwa sababu tunafanya sana mazoezi, ni maisha yetu ya kila siku.
Dennis, nikupe swali moja. Kwenye mwishoni pale wakati unapambana na Dragon Boys ulipigwa na tube lights, uliumia? Swali la kwanza. Swali la pili, Raven pamoja, I mean Baraka ambaye ni Raven pia pamoja na Santos ni wadogo zako hawa. Wakati mnapigana ile feeling ya kwamba mnapigana wadogo zako ilikuwaje? Ilitaka kukuteka kidogo, kuwaonea, kwa sababu ni rahisi kuona kwamba wewe ni mnyama kweli kweli hata kwa action uliotuonyesha pale chini.
No, hapana. Kiukweli ni kwamba kweli alinipiga tube lights. Kweli niliumia, lakini ni kwenye hali ya kuonyesha uhalisia, kwa sababu hatupendi kufeki kila kitu. Sisi tunafanya kitu cha kweli na tunapenda kufanya vitu ambavyo vinaendana na ukweli, kwa sababu movie nyingi wanafeki, lakini sisi kwa sababu mazoezi ni maisha yetu toka wadogo, toka ni wadogo, mazoezi ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo hata Santos aliniuliza, bro, naweza kufanya hichi? Nikamwambia yes, do it. Hata Baraka pia alisema kweli? Nikamwambia yes, mwache afanye. Fanya. Inabidi ufanye, lakini yeye hakubelieve. Lakini nikamwambia fanya. Tena nikamtolea sauti ya ukweli, nikamwambia fanya. Alishoot na kila mtu alishangaa. Lakini nikamwambia hichi ndio ninachowafundisha kila siku wadogo zangu, kuwa lazima twende kwenye uhalisia.
Na,
Lazima twende kwenye uhalisia.
Okay.
kabla Chris hujauliza, nani anataka kuuliza mwingine?
Anataka kuuliza hapa.
Nani?
Mimi hapa.
Sikuoni. Karibu, karibu.
Mi naitwa Amirado, natokea Rick Media. Na swali langu lilikuwa ni kwa mtu anayehusika na bodi ya filamu. Tumeona ni kwamba kumekuwa na utaratibu kama ambavyo unasema kwamba kuna wale ambao watapewa vibali vya kupeleka filamu yao kawaida na kuna wale ambao kama Wanene wanaweza kuonyesha kwenye majumba ya sinema. Sasa serikali lengo lake ni kuijaribu kuibadilisha kabisa huu mwenendo mzima wa filamu hizi kwamba zije kwenye mfumo ambao watakuwa wanapata kile ambacho wanastahiki na sio kwamba kutapeliwa na watu ama kuingilia watu ambao hawahusiki na kazi zao. Sasa kadri ambavyo siku zitaenda, tunaona watu kama Wanene ambao wamejaribu kutengeneza kile kitu ambacho kina quality nzuri, wametumia takriban miaka 3. Imagine kuna watu ambao wapo tu mtaani na wana vipaji vikubwa sana, lakini filamu zao hazina ile quality nzuri, lakini ukiangalia mtu anakuta ana story nzuri, lakini ule uwezo wa kuwekeza milioni 200 kwenye kitu ambacho kitatoka quality nzuri, akatumia kamera nzuri, lakini pia kama sio kamera akatumia characters ambao watahusika vizuri, anakuwa hana. Sasa haitokuja kuweka maji na mafuta tofauti kwamba huku wakabaki ambao hawana uwezo, huku wakabaki ambao wana uwezo, alafu tukabaki wale ni wale na sisi ni sisi. Unaona wale wanajidai hawa. Hapo serikali ina mpango gani na hilo swala?
Nitalijibu kwa namna mbili. Kuna efforts ambazo serikali kama serikali tumekuwa tunafanya za kuweza kunyanyua hii film industry. Kama nilivyosema mwanzo kwamba tulichokifanya ni kuingia katika misingi, kuweka misingi, kubadilisha mfumo, kuweka mifumo ambayo itasaidia hii film industry inyanyuke. Kwa sasa kuna aina ya filamu kama aina tatu hivi. Kuna zile ambazo ni za low budget ambazo kwa kiasi kikubwa ndizo ziko nyingi hapa Tanzania. Kuna medium budget, alafu kuna ile high, ile nini budget ambayo ni kubwa. Sasa Nyingi ambazo ziko hapa ni za hizi ambazo ni low budget. Tunaanza kuhangaika huku na kule ili tuwe na mfumo ambao tutakuwa tuna hizi filamu zenye bajeti kubwa kama Nyara. Tumepata wenyewe, tumesikia bajeti ambayo gharama ambazo zimetumika hapa. Tunaongelea kwenye milioni 230 nadhani na ushare. Sasa tunajaribu kupromote hizo kwamba ziwe za aina hiyo. Sasa hiyo si lazima kwamba pesa itoke mfukoni mwa mtu. Inawezekana msanii akawa au producer ana nia kutengeneza hiyo, lakini hana pesa mfukoni kama jinsi ambavyo unasema. Kuna namna nyingi ambazo anaweza akafanya. Wapo watu ambao wameshakuja kwetu kutafuta namna ambayo tunaweza tukawasaidia. Tunaweza tukakuandikia barua ya kukutambulisha katika taasisi mbalimbali au makampuni mbalimbali. Kwa mfano, DSTV wanawekeza pesa nyingi sana katika filamu. Azam likewise wanafanya hivyo. Nimetoa mfano michache. Swahili Flix wanafuata, sijui kwamba wanawekeza kiasi gani. Sasa hayo makampuni ambayo tayari yako tayari, ambayo yameweka mitaji mikubwa kwa ajili ya filamu, unaweza ukafanya nayo kazi. Wapo watu ambao wameshatufuata kutuomba tuwatambulishe au tutambulishe kazi zao DSTV kusudi wapokelewe. Azam wanachokifanya sasa hivi, unachotakiwa wewe ni wazo na script yako pamoja na demo. Ikikubalika ile, unaambiwa haleta bajeti yako. Utapeleka bajeti yako. Kama ni milioni 200 au kama ni milioni 50, utapeleka bajeti yako. Utaingia makubaliano, utapewa mpunga, unakwenda kufanya kazi. Sasa si lazima uwe na pesa mkononi, lakini ukishakuwa na wazo ukaja kwetu, tutakupa hayo mawazo, hizo idea na barua za kutambulisha huko na kadhalika. Sasa ni makampuni machache ambayo nimetoa, lakini yapo mengi ambayo yako tayari kuwekeza kwa ajili ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunakoelekea huko pia tuliangalia hilo, kwa sababu hata huko siku zote, mara zote nimekuwa natoa mfano Marekani, ambao zile filamu tunazoziona, si kwamba wote watengenezaji filamu wote wana zile hela, no, wanafadhiliwa na makampuni ambayo yako tayari kutangaza mabiashara yao. Najua kwamba nikiwekeza hela kwa Will Smith, biashara yangu itauza. Kwa unakuta sasa tukishakuwa hii sasa inakwenda kufungua milango hii filamu ya Nyara. Na mimi natamani sana, Kiingereza tunasema possible sponsors waalikwe katika hii kusudi waone kwamba ala, kumbe sasa tumeshafika katika ngazi hiyo, naweza nikawekeza pesa na nikauza. Katika safari zangu mimi ambayo nimekuwa nasafiri ndani na nje ya nchi, nimekuwa nasema hilo kwamba jamani, kuna nafasi sasa hivi Tanzania, wawekezaji njooni. Na niseme kwamba alivyokuja juzi huyu Mholanzi Charles Lieberg, ni matunda yangu mimi, safari yangu ya kwenda Nigeria mwaka jana Lagos, ndiko safari mpaka akaja yule mwekezaji, ilianzia hapo. Kwa safari zangu ambazo nimekuwa nasafiri, nimekuwa nakwenda kutangaza kwamba kuna watu wanaotumia lugha ya Kiswahili sio chini ya milioni 200 sasa hivi duniani. Kwa hiyo ukiwekeza katika Swahili film na ukawa na mipango mizuri ya masoko, hutapata hasara. Sasa kwa namna hizo ambazo sisi kama serikali tunajaribu kuuza industry yetu, ndio kama hivyo tunavutia wawekezaji kama sasa hivi makampuni ambayo ni machache machache hayo ya Kitanzania na hata hayo ya nje ambayo yanataka kuja. Alinifuata hii Kwetu TV iko Marekani. Baada ya kusikia matangazo yetu jinsi ambavyo tunauza nchi. I mean, si kuuza kwa niaba, kama sijui itaeleweka vipi, lakini kuinadi. Yes. Asante. Wamenitafuta mtu kutoka inaitwa Kwetu TV ni wa Marekani. Sasa hivi tumeshaanza maongezi naye. Namibia nao hali kadhalika wako tayari kuja kufanya kazi na sisi. Nimefanya mikutano miwili online. Mkutano wa kwanza tulikutana physically na mwenyekiti ama chairman wa ni president Namibia Film Commission. Akasema kwamba wao wako tayari kuwekeza pesa za kutosha sababu wenyewe wamewekeza pesa nyingi katika film industry. Wako na tunafahamu filamu ambazo zimetengenezwa kule na ambazo zimewika sana duniani, The Gods Must Be Crazy mfano. Sasa yes. Sasa wale wako tayari kuja kufanya kazi na sisi. Lakini baada ya kwamba sisi tumenadi kwa kiasi. Kwa hiyo nimesema kwamba kuna mipango mingi ambayo kama serikali tunaifanya ili kusaidia kwamba usitoe pesa yako mfukoni kwenda kufanya, lakini Unachotakiwa uwe na mipango mizuri na vitu kama hivyo. Nadhani nimekujibu swali lako. Asante.
Asante sana Dr. Kilonzo. Tunamaliza swali moja la mwisho, Chris.
Mimi naitwa Chris kutoka SNS, Simulizi na Sauti. Swali langu linaanza kwa my brother pale Kojak. Nataka uniambie kwa sababu wewe ni msanii wa muda mrefu, mwigizaji ambaye umekuwa kwenye industry, ni mkongwe naweza kusema. Challenge kubwa ambayo umeiface kwenye Nyara, kwa sababu tumezoea, na nakumbuka sitamtaja huyu mwigizaji, alishawahi kuongea kwenye moja ya interview, ni mkubwa sana. Akasema kwa mwezi anaweza kuproduce hata movie mbili tatu, sio? Lakini wewe umeshiriki kwenye movie ambayo imegharimu miaka 3 kumalizika. Ilikuwaje challenge pengine zile kuitwa sana, sometimes inawezekana kwa sababu hamkuwa mnakaa kambi, pengine ile unaona leo shoot hiki tena mwakani shoot kile kingine. Nataka uniambie kuhusiana na hii challenge. Swali la pili kwa brother Dennis pale. Sijui kama masikio yangu yamesikia vizuri, ila sauti ambayo naisikia kwa Dennis hapa sidhani kama inaendana na ile ambayo nimeisikia kwenye movie. Maybe masikio yangu yamesikia vibaya. Nataka kufahamu kuhusiana na hilo kama kuna chochote kilifanyika, kwa sababu sauti ambayo inasikika tunaamini imefanyika, imeingizwa studio.
Yeah, okay. Asante sana kwa swali lako. Challenge ambayo mimi nimepata kwenye filamu ya Nyara ilikuwa ni kubadilisha muonekano kwa muda mrefu, miaka 3. Kwa hiyo nafanya kazi nyingi, alafu muonekano tofauti tofauti, nikiitwa Wanene kuendelea kufanya filamu ya Nyara. Kwa hiyo inabidi nirudi kwenye muonekano ule wa Nyara. Kwa hiyo challenge ilikuwa pale tu, miaka 3. Kuna mwaka kuna neema, kuna mwaka kuna kwa hiyo challenge ilikuwa ni hapo tu, yaani kurudi kwenye muonekano ule, basi ndio challenge ambayo mimi niliona.
Okay, Dennis, swali lako, sauti wanasema leta pesa.
Asante, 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 asante. Naomba hili swali niliskip kwa director.
Kiukweli kwenye filamu ya Nyara tumefanya vitu vingi ambavyo watu pengine wasingetegemea. Unajua, unaweza ukawa una character mzuri sana kwenye kuigiza, lakini sauti tu ikawa shida. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinafanyika hata kwenye nchi za wenzetu. Kwa hiyo tumemtumia Dennis Fred Rudewe as a character, ni mtu ambaye anaonekana kwenye movie, lakini kiukweli sauti ameingiza mtu mwingine. Na hii kwa sababu tulikuwa tunahitaji kuonyesha uzito wa character aliyokuwa nayo. Pengine angeweza kutumia sauti yake, pengine angeweza kutumia sauti yake. Hana sauti mbaya, akiamua kuikaza sauti inakuwa ni nzuri. Lakini tumekaa tumefikiria tufanye kitu gani ili kumpa uzito na ile excitement kwa watu, kumuonyesha kwamba huyu ni Fred Ludewe. Nadhani ilikuwa hivyo.
Asante sana kwa kuwa honest, sio? Mwingine angetudanganya hapa, kwa sababu ndicho wa Hollywood wanafanya, sio? Ili mradi upate kitu kizuri. Niwashukuru sana jamani kwa maswali yenu na ushiriki wenu. Kama ambavyo Dr. Kilonzo alivyosema, kuna message muhimu sana ambayo ameomba sisi kama waandishi wa habari tuende nayo, au sio? Tuende nayo town, kwamba kuna utaratibu bodi ya filamu imeanzisha kuhakikisha kwamba tunarudisha utaratibu wa filamu zetu kuonyeshwa kwenye majumba ya sinema, zile zitakazokidhi basi ndio hivyo, turudishe pia hamu, maana kila siku tunaangalia za Hollywood. So asanteni sana guys, imekuwa ni siku nzuri.